Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Wa wapi? Kwa katiba gani?
Oh, kwa hivyo ile mambo nitaongea hapa,
Hiyo ni yako.
hii ndio mambo ya wanabunge, na ukisikia mtu anaongea kando yangu ni mtu wa TikTok.
Na nani we na nani? We ni nani? Si hata wewe unakuanga TikTok.
Slide hapo juu na tap tap kienda. Asanteni sana wa Kenya. Leo niko na mambo mengi, masaa ndio chache. Kitu ya kwanza nataka kujibu Rigathi Gachagua ya kwamba anataka kuomba, ameomba Uhuru Kenyatta msamaha. Sisi watu wajanja, watu ambayo wanajua siasa, watu ambayo wameenda shule kidogo wakarudi saa 8, tunajua hii ilikuwa ni deal. Watu wa TikTok ndio bado hawajui hii ilikuwa ni deal. Hao bado wanafikiri Uhuru wako na Raila pamoja. Sisi tulishasema Mkikuyu ni ule mzuri mwenye amekufa na uende confirm kama ameanza kunuka. Uhuru Kenyatta alikuwa na nani na Ruto kuanzia kitambo, na ndiyo kwa maana uongozi inapeanwa Bomas, yeye ameweka Raila na pombe State House. Huyo ni mtu tulikuwa tumeshajua. Na Babu Owino, God the Holy Spirit alituambia from day one ya kwamba Uhuru Kenyatta na Ruto ile tano tena ile nini 10 yangu 10 yako lazima itimizwe. Nyinyi saa zile watu wanachukua nini uongozi Bomas, wakina Nuru Okanga walienda nini kukunywa pombe na Raila.
Wewe ni mjinga sana wewe.
Kwa hivyo mimi nasema hivi,
Raila anakunywa pombe. Raila si rika yako bwana.
raundi hii nasema hivi, hapa
Raila kunywagi pombe wewe. Raila hakunywi pombe bwana. Acha kuharibia Raila jina bwana.
Kenya tunasema hivi, hapa Kenya tunasema hivi.
Ongea point ya, acha kutafuta followers kwa TikTok. Raila si mlevi.
Rigathi Gachagua ameona lazima aombe Raila msamaha na Uhuru Kenyatta msamaha, kwa sababu watu wote wenye wameenda against Raila Amolo Odinga, nyinyi wenyewe wa Kenya mnaona vitu zenye zinawatendekea. Na very soon Gachagua atakuja kuomba Raila msamaha, na sijui atamuomba na lugha gani, kwa sababu ameanza kuwaomba na kilugha. Kwa hivyo sisi tunakuambia ukitaka kuomba Raila msamaha umuombe kwa Kijaluo, tutatambua unajua hiyo Kijaluo aje, na lazima umuombe msamaha. Watu wenye walicheza na Raila Amolo Odinga, watu wengine sasa hivi wanasalimiana na Yesu na Mungu huko mbinguni kutoka asubuhi. Mtu kama Kivitu sasa hivi anasalimiana na Mungu asubuhi. Umeamkaje mkuu? Ah, nimeamka poa. Haya, mtu kama Asakasan, mtu mwenye aliiba kura ya Raila, sasa hivi ako Pluto karibu kuingia mbinguni. Hao ni watu ambao wamekosea Raila Amolo Odinga. Mtu kama Gachagua, Gachagua aliiba kura ya Raila na akatusi Raila, ati Raila ni Omogoriki, sijui Raila ni nini na nini. Sasa hii ameona maneno haiendi vizuri, koti zake zote. Akijaribu kununua koti Canada, koti ananunua 1 million, akikuja nayo Kenya ni kama mawe kilo 10 kwa mfuko ya koti. Vitu zake zote huwezi endelea vizuri. Kwa hivyo sisi tunaambia Rigathi Gachagua, lazima ukuje uombe Raila Amolo Odinga msamaha. Mambo ya pili, huyu mwanamke mwenye alisema ati Wajaluo wasioe wa Kikuyu, Sabina Chege.
Huyo ni nani?
Huyo mwanamke nataka kumkondoma hapa mbele yenu. Kitu ya kwanza, tunajua wanaume Wajaluo ndio wanaume supavu.
Ni wabunge wangapi wa Nyanza wamekula Sabina Chege kwa mkutano?
Nyinyi saa hii hiyo naye sijasema, mumeona class 2 ndiye amesema.
Pafu wewe. Pafu wewe.
Mimi hiyo sijaongea.
Haiko wabunge wengi wa Wajaluo wamekula huyu mama kwa mkutano, hata kwa choo.
Ni ukweli, ni ukweli. Hiyo mimi sijaongea.
Ujinga hapa, pafu wewe.
Huyo umejua Nuru Okanga hata kitusiana yeye siku kwa sababu ni mtu wa shule.
Hakuna, hiyo ni ukweli naongea. Tutaenda DNA kama hajakuliwa na Wajaluo.
We hata ukishikwa utapelekwa juvenile.
Kwenda huko.
Mimi nitapelekwa jela ya wazee.
Wewe si unakimbiangu unaweka kamba kwa balcony.
Haya mambo ingine.
Wewe ni mwanaume si upaswe kuweka kamba.
Bana, siwache nimalize.
Mimi sikimbiangi nashikwa. Na wewe unaweka kamba kwa balcony.
Asanteni
Na
Unateremkia huko
sana.
unatumia akili.
chini.
Oh, huyu mambo ya Sabina Chege alisema ati Wajaluo wasioe wa Kikuyu. Wewe unadanganya wa Kikuyu wasisikie utamu yenye wewe usasikia umechoka. Umejua Sabina Chege anajua Wajaluo ndio watu wenye wanajua kufanya hiyo mapenzi kwa namba moja. Na ndio maana sasa hii Rigathi Gachagua anachapa wa Kikuyu huko ati wasikunywe pombe bandia. Sasa zile sisi Wajaluo naye huku Nairobi tunaendesha maprado na hizo magari kubwa kubwa Wajaluo ndio wanaendesha.
Na V8
Na mimi nataka niambie Wakikuyu, sisi tulikuwa tushawachorea kitambo sana. Umejua Wakikuyu kitambo ndio walikuwa na wamebeba economy ya Kenya. Hati kitambo ulikuwa unapata biashara zote hapa Kenya ni Kikuyu.
za Kikuyu.
Gari za kwenda Nyanza ni Kikuyu. Saa hii gari za kwenda Nyanza Kisii. Gari za kwenda Mombasa Road Kisii. Gari za kusupply Nairobi Kisii. Saa hii Wakikuyu wamebaki na kazi moja.
Wajaluo wako wapi hapo?
Wajaluo wapandagi gari za nini? Wajaluo wanaendaga na ndege na V8.
Wewe unajua harufu ya ndege wewe?
Wajaluo, mimi sasa nikae kwa gari 8 hours.
Kwani wewe ni Mluya?
Bana niwache ni. Wajaluo, mimi sasa nikae kwa gari 8 hours ati naenda Bungoma. Surely. Si nipande ndege.
Watu wa Bungoma.
Na ndio kwa maana uwanja wa ndege iko Murang'a. Umewahi ona uwanja wa ndege Murang'a? Kwa sababu haujui kupanda.
Hapana. Kisumu iko.
Kisumu kuna international airport. Kwa sababu Wajaluo ndio wanajua kupanda ndege.
Clap for him.
Kikuyu gani anapanda ndege? Na mimi nawaambia Wakikuyu tulishawachorea kitambo. Hii Nairobi tulishagawa, tulishajua wanaenda kunyima Raila Amolo Odinga kiti. Na sisi pia tukagawa Nairobi. Sasa hii governor wa Nairobi ni Mkalenjin, Nailot. Senator ni Mluhya. Wabunge wote Nairobi ni Wajaluo. Ma MCA tumepewa Kisii na Waluhya, tumekata tukachafua. Sasa hii hakuna Kikuyu Nairobi. Kikuyu mwenye ako Nairobi sasa hii, ukipata kitambo ulikuwa ukipata Mkikuyu akifanya mjengo, hiyo ni Kikuyu mwenye amelaaniwa. Kwa sababu Kikuyu kitambo walikuwa wanasumbuana na kanjo tao.
Mwenye amebaki ni kuuza mende.
Sasa hii ni dawa ya mende, sumu ya panya, sumu ya kunguni. Ndio Wakikuyu wanauza. Hiyo ndio kazi ya Wakikuyu yenye imebaki. Na wote wenye wanauzanga dawa ya mende, sumu ya panya, wote ni wende wazimu.
Wanalala kwa
Kwa hivyo Wakikuyu, nyinyi tumewamalizana na nyinyi. Nairobi si yenu. Umejua Nairobi kama si ni Wajaluo tunatoka mbali huko na tunaleta maandamano Nairobi mpaka Nairobi inakuwa yetu. Tungekuwa Wakikuyu ati natoka hapa Murang'a, my friend, natoka tu kwangu nakuja hapa Nairobi navaa nguo za kanjo, mimi naanza kuchukua pesa.
Bwana.
Mimi ni kanjo, hata kazi yaajiriwa na Ruto. Nani ataniuliza umeajiriwa na nani?
Aya.
Tungekuwa tunasanya pesa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Sabina Chege, wacha kudanganya Wakikuyu. Wasichana wale werevu Kenya na wanaume werevu ni Wajaluo.
Sabina Chege hataki Wakikuyu asikie ile utamu alikuwa anasikia.
Ukisikia tu mwanamke hapa Kenya ametongozwa na mzungu, ameolewa na mzungu.
Alikuwa anasikia utamu. Sabina Chege hataki wasichana wa Kikuyu wasikie ile utamu alikuwa anasikia nao.
Kenya ukisikia msichana ameolewa na nini na mzungu ni Mjaluo. Wasichana Wajaluo ndio wasichana werevu. Angalia Kenya, ukisikia mtu ameolewa na Mjaluo ni Akothee. Anaolewa na wazungu karibu 10, lakini watoto ni Waafrika. Akothee ndio msichana mwerevu. Hakuna mahali mtoto atakuuliza wapi daddy, unamwambia daddy yako Canada. My friend, Akothee wewe ni mwerevu. Si kama Wakikuyu, wa China walikuja kujenga Thika Road.
Wakazaa na wao.
My friend, wa China wamejaa hii barabara. Sijui huyo mtoto akiuliza baba yake ataambiwa baba yako ako Hongyeng. Sisi kama Wajaluo, sisi ndio tumejua Akothee ndio mtu anaolewa na wazungu.
Utamu ya mbegu. Watoto ni wa Afrika.
Lakini kupeke jeng ni Mjaluo.
Packaging.
Mtoto mwenye akili yake, kichwa yake ni kubwa na kuna mapua kubwa, mtoto mwerevu. Mtoto wa kuendesha Mercedes Benz. Umejua Kenya ukipata Mjaluo mwenye anaongea Kiswahili.
Packaging. Packaging ni nini? Packaging ni nini? Packaging ni nini? Packaging nauliza ni nini?
Wewe.
Sania Kamuta amwambie Kamuta.
Kenya ukipata Jaluo mwenye anaongea Kiswahili, huyo ni conman kama Nuru Okanga.
Packaging ni nini?
Anza kutoka mbio. Wajaluo wote wanaongea Kizungu, Wajaluo wote wanaongea Kifrench.
Naona ongea Kizungu ni pupu hapa saa hii.
Hao ndio Wajaluo wenye wamesoma.
Wewe ni Mjaluo.
Haya, kitu ya pili.
Ongea Kizungu. Si wewe ni Mjaluo, ongea Kizungu.
Nur nikupe uongee.
Mimi sijui Kizungu.
Haya, wacha nimalize.
Ongea Kizungu.
Haya.
Ongea Kizungu.
Leta tu address wa.
Ongea Kizungu.
Haya, wacha nimalize alafu ni
Ongea Kizungu. Maliza na Kizungu.
Sawa, wacha nimalize.
Umesoma kuniliko. Ongea, maliza na Kizungu.
Sawa.
Nikupee 500 saa hii.
Haya, hapa hivi.
Kizungu. 200 ndio hii.
Ongea Kizungu.
Kizungu. Sema neno tatu kwa Kizungu.
Sawa.
200 ndio hii.
Guy, ametutusi hapa miaka mingi.
Three words in English.
Aongee Kizungu.
Speak.
Unipe.
Okay.
Ampe, mpe.
Okay.
Leta nibebe tena.
Just a minute. Just a minute.
Hiyo ni moja.
I want to condemn Nuru Okanga in this media house.
Hiyo ni
Continue.
First of all, I want to address somebody called Ali Hassan Joho.
Leta pesa. Hiyo imepita.
I want to tell Ali Hassan Joho this.
Continue.
Bana,
Let him continue. Let continue.
Continue. Let me continue English.
please, please, please.
It's okay, no problem.
Give me time, please.
Continue.
Okay.
Myself.
Tena toe pesa.
Continue.
Atoe.
Continue. Hii Kizungu ya kutapatapa hiyo achana nayo bwana.
Bana, simu nyamaze.
Speak English. Speak natural English.
Hai, hiyo ime
Nimesikia jamaa hapa anasema ati gari yenye ilibeba Raila Amolo Odinga ati ile bulletproof ilikuwa ni Ali Hassan Joho.
Tena unaona.
I want.
Okay, mimi sijui ukweli hapo, Lakini nataka niwaambie kitu moja. Kama ile wakati wa Uhuru Kenyatta alikataza, wakati alikuwa na mkutano Mombasa, Joho ilibidi aende na pikipiki Boxer 100 yenye imetoboka. Mbona hakuenda na hiyo gari ya bulletproof?
Mwambie.
My friend, watu wa kuongea vitu kama hizo ni matiktoka, watu ambao wako na mandevu kama Nuru Okanga ndio wanaweza ongea ujinga kama hiyo.
Walikuwa wameshika.
Sisi tumesema sisi kama Wakenya, ODM party yetu
Sasa unanitusi wewe,
Wacha kuita.
hatuwezi pea mzungu.
unanitusi,
Sisi ni team Oparanya.
unanitusi mimi sasa,
Wanabunge wanabunge timu Oparanya timu
Oi! Bibi! Bibi!
tunaona sasa sauti kwenda huko,
Ali Hassan Joho tawe. Bwana simu nyamaze bwana.
Ongea tu, acha kuita.
Oya ngoja.
unanitusi, unanitusi.
Ongea tu, acha TikTok hiyo natoa.
Haya. Asanteni sana, nimemaliza. Wacha niwachie ma TikTokers waongee. Asante. Wacha nipewe ma TikTokers. Oye! Ali Hassan Joho kwenda.
Mimi kitu nimegundua leo. Tumetusia hapa tujasoma, lakini tuko class moja sisi wote.